Raphael, and I'm the new king, son of Abraham. He's the old king who did his own thing on his own time. But guess what? It's time for a new king. I took a rainbow, turned it to a thunderbolt. Who can do that? Only I and God can. And it's time to show them how I do this. Time to go. And let me make it clear. It's Raphael. He's your new boss right here. It's a new king. I'm the boss. The name is Raphael.
La familia, la familia.
Anaitwa Teddy. Huwa amezoea sana kuniita shemeji. Na ni kwa sababu nina mdogo wangu mwingine anaitwa Visha, yeye huwa ananiitaga mume. So
Victor, huyu ni nani?
huyu ni Diana. And Diana, huyu ndo Fina.
Nice to meet you, Fina.
Kwa nini?
Siwezi kwenda kuchagua shela la harusi wakati sijui mdogo wangu yuko wapi.
Mdogo wako? Mdogo wako yupi? Ah.
La familia, la familia.
Noela. Ha! Tangu lini Noela kama mdogo wako? Wewe una ukoo na Noela? Eh? Au huyo Noela kuna siku hata moja alishawahi dada? Au unajishongondoa tu? Msipende kuwa mnajipa stress kwa vitu vya ajabu ajabu. Hem, nyanyuka tuondoke.
Haijalishi kama amewahi au hajawahi kuniita dada. Mimi na Noela ni kama ndugu. Sidhani kama ni vyema kwenda kufanya shopping ya shela la harusi wakati sijui Noela yuko wapi au kimempata nini.
Huyo Noela ni mtu mzima. Ameondoka hapa mwenye hakuna alomfukuza. Haya wewe kwamba huwezi kufanya mambo yako kwa sababu na Noela hayupo. Haya huyo Samu akija sisi tutamwambiaje? Eh? Wakati unajua kabisa Samu hili jambo alikusisitiza, akija Samu mimi nimwambiaje?
Samu ataelewa. Nitamwambia nilikuwa namtafuta mdogo wangu.
Ah. Kwa hiyo Samu akija utanipa kazi sasa mimi niende sasa nimwambie Samu, baba Samu mkwe, Viola ameshindwa kwenda kupima shela kwa sababu mdogo wake Noela haonekani. Si ndo manake? Sasa wewe kaa tu hapo. Yaani Viola wewe kila siku umekuwa ukiwa unachezea bahati zako. Unashindwa kwenda kujipima gauni la harusi eti kwa sababu ya mpuzi mmoja tu. Utajijua mwenyewe. Una hata haya. Unatafuta kiki eh? Unataka kuitwa dada, unataka kuongeza ukoo. Una ukoo na kina Noela wewe. Utajua mwenyewe mwendawazimu mkubwa wewe. Una hata haya. Na ushukuru nishaolewa. Naona huyo Sam ningemchukua mimi. Bwege mmoja. Ukiwa tayari, umenisikia? Kaa jifikirie, ukiwa tayari kwenda kupima gauni utaniambia.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Sijakuelewa. Unazungumza wenyeji wa kuzaliwa hapa au ni wenyeji wa kukaa hapa?
Ah, vyovyote vile, ila ninachohitaji mimi au ninachokuomba mimi, kuna sehemu nahitaji kufika, kuna mtu nataka kukutana naye. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze kufika, ndio maana nimekuuliza kama wewe ni mwenyeji wa maeneo haya.
Kwa hiyo shida yako ni kujua unapokwenda, sio kujua nani mwenyeji au nani sio mwenyeji, si ndio?
Ndio.
Oh. Nasema shida yako na kusikiliza.
Nisaidie kunitwisha basi kama hutojali.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Tatizo kitokea, hivi ni nani mimi? La familia, la familia, la familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi?
Fina,
Hivi ni nani mimi?
tafadhali naomba tuongee.
Sina cha kuzungumza na wewe.
Unajua alikuwa lengo langu kusurprise vile. Na ndio maana nimekuja hapa ili tuongee na ujue situation ikoje. So please.
Tayari najua hali ikoje. Una girlfriend mpya na mmechoka kukaa huko, sijui mmeamua kuja tena nyumbani kwangu. Eh? Kwa hiyo mmekuja kunionyesha mapenzi yenu kwamba mnapendana, sijui mnaitana mabebi. Victor, nyumbani kwangu unaniletea mwanamke nyumbani kwangu?
Fina, tafadhali naomba unielewe. Halikuwa lengo langu. Diana alitoka kwao akaja kwangu. Sasa ningewezaje kumwacha peke yake? That's why nimekuja naye huku.
Okay, ulishindwa nini kuniambia mapema? Ha? Ukaamua tu kuwaza mwenyewe, yani hivyo mmekaa mkafikiria, ukaona okay, ukambeba bebi wako mkaja hapa. Kweli kwangu Victor,
Hey.
unanichukuliaje? Labda unanionaje mimi?
Okay, sawa. Fina,
Au kwa sababu mimi ni mgonjwa siwezi kusimama sasa hivi, kwa hiyo umeamua kuniletea mwanamke nione mnavyotembea mapenzi yenu, umeamua kuniletea mimi mwanamke kwangu Victor?
naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize. Hebu nisikilize. Sikuwa na maana ya kukuudhi na kukasirisha kiasi hichi. Imetokea tu. Please, naomba unielewe. Tafadhali.
Okay. Okay. Nimekuelewa. Naomba uende kwa bebi wako, kwa sababu uenda huko anakusubiria, ataona unachelewa kurudi. Please, naomba uende.
Fina.
Niko sawa. Usijali wala usihofu kuhusu mimi. Kuwa na amani. Unaweza ukaenda.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Yeah.
Hata niulize. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Navumilia. Tatizo kitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea.
Sawa.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia, la familia, la familia. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia.
Yo, vipi? Mbona amechelewa sana? Foleni mpaka sasa hivi bado?
Haiwezekani boss. Hii ni this is too much.
No, let me, hebu ngoja niwapigie. You can't be serious. Yeah, hello, Mr. Emmanuel.
Rafael,
Tuko kwenye kikao hapa tunawasubiri. We're supposed to have a meeting. Mmekwama sehemu, kuna tatizo? There's no problem. Kwa nini mmechelewa sasa?
kwa sababu kuna sehemu nyingine tupo. Hatutaki tena kufanya kazi na nyie. Tumove kwenye kampuni nyingine.
Why? Something we did wrong?
I'm sorry, Raphael. It's just business. Nothing personal.
Na kama tungeweza ku Amekata.
Wow. Yes. Oh, my brother, Mr. Emmanuel, my brother. This is Violet.
Hi, karibu. Karibu.
Mario. Michael.
Karibu sana.
Wow. So, this is those, and you're very, very welcome.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Hata niulize.
Nani mimi? Hivi ni nani mimi?
Navumilia.
Tatizo likitokea, baba anafokea, mama anatetea, dada anagombea. Nani mimi? Hivi ni nani mimi? La familia. La familia.